Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Lakini kumbuka ya kwamba upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzeina, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na leo bwana, nataka nikuletea habari inahusiana na mwanadada kutoka kule Kenya, ambaye mwanadada huyu tunajua ni msanii na yeye pia wa muziki, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Tuliona hapa juzi kati pia aliweza kufanya bonge moja la party, ambapo party hiyo aliweza kukusanya mashabiki wengi sana. Kile cha mashabiki pia aliweza kukusanya baadhi ya wasanii wenzake wakubwa kutoka kule Kenya. Party hiyo bwana ilikuwa inajulikana kwa jina la All White Party, ambayo iliweza kufanyika tarehe 11 juzi kati hapa Desemba hii. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada huyu ni yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini pia tukumbuke wawili hao kwa sasa hivi hawapo kwa pamoja. Lakini mapenzi yao bwana anaonekana kama wawili hao bwana ni kama vile wanatuigizia, lakini mapenzi yao bwana yapo na kila mtu anaonekana ni kama vile anampenda mwenzake, kwa maana ya kwamba Tanasha anaigiza tu ya kwamba hampendi wala hana muda sasa hivi na Diamond kama anavyosema, lakini inavyoonekana bwana wawili hawa ni kama vile wapo katika mapenzi bwana. Lakini pia inaonekana wawili hawa bwana muda si mrefu tunaweza tukasikia hata wamerudiana, kwa sababu kuna zile nyepe nyepe ambazo tumezipata ambazo zinahusiana na wawili hao, nikimaanisha ya kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna ni wapenzi ambao tu wanaonekana kwa sasa hivi wapo katika mapenzi, lakini japo kwa mapenzi hayo ni secret, lakini kuna wale mashushushu wamewaona na pia wameweza kusema ya kwamba wawili hao bwana wameonekana ya kwamba bado wanaendelea na mapenzi yao, na tunawaona kwamba wapo pamoja kama mashushushu hao walivyosema, kama watu hao wanaweza kutuigizia tu, lakini mapenzi yao bwana yanaonekana yanaendelea kama vilivyo. Na pia mwanadada Tanasha anaonekana ni mwigizaji mzuri sana, kwa sababu pale anapoulizwa kuhusiana na Diamond ana mute na kusema ya kwamba kwa sasa hivi hana chochote ambacho ataweza kuzungumza kati yake yeye na Diamond, kwa sababu yeye kwa sasa hivi kama anavyosema ya kwamba yupo busy na kufanya kazi yake iweze kuwa juu zaidi zaidi, kwa sababu yeye kama yeye anatarajia kuwa na mafanikio makubwa, bali si kuzungumzia kuhusu mapenzi yake na Diamond, hali ya kwamba mashushushu ambao wamewaona wanasema ya kwamba wawili hawa bwana wanaonekana wanatembeleana, lakini wanaonekana wapo pamoja japokuwa wanafanya secret. Lakini bwana kama inavyosema siku zote tunaambiwa kisemacho basi. So bwana, kama inavyosemekana na kama tunavyojua ya kwamba Waswahili wanasemaga lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Na unapoona kitu kinazungumzwa na watu wawili watatu, ujue basi kwa hali fulani hivi kina ukweli ndani yake. Na ndio kama tunavyoona mwanadada Tanasha na msanii mwenzake kutoka hapa Tanzania, ama mzazi mwenzake yule anayejulikana kwa jina la Diamond, kwa sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja, japokuwa mwanadada Tanasha anaonekana ni mwanadada ambaye anajua kuigiza sana katika maisha yake, kwa sababu siku zote amekuwa akisema yeye na Diamond kwa hapo katika mawasiliano, kwa mahusiano, lakini pia hawapo wala hatarajii kwa sasa hivi kurudi kwa Diamond, kwa maana ya kwamba hayupo katika mapenzi naye kwa hivi sasa, hali ya kwamba kumbe wawili hawa wanafanya mapenzi yao security, yani hawataki watu wote wajue, na hali ya kwamba siku zote unaambiwa hakuna siri ya watu wawili, na siri hiyo bwana imeweza kufichuka ya kwamba mwanadada Tanasha pamoja na Diamond wamerudiana, lakini wanafanya iwe kama security sana. Hivyo basi kama ilivyosemekana ya kwamba mwanadada Tanasha Donna pamoja na yule mzazi mwenzake kwa sasa hivi ni watu ambao wapo katika mapenzi, japokuwa wanafanya ni siri, lakini hamna siri ya watu wawili, na watu hao wameweza kuonekana bwana wakiwa katika ile hatua ya kila mtu kumkisi mwenzake, na hali ya kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kumkisi mwenzake ama hakuna mtu ambaye atamuonyesha mwenzake mapenzi ya kukisiana, hali ya kwamba hampo katika mapenzi wala hampo katika kile kitendo cha kuwa pamoja kama Diamond na mwanadada TANASHA DONNA inavyoonekana. Na pia tumeweza kujua kutokana na kitendo hicho bwana, tushagundua ya kwamba wawili hawa wapo pamoja, bali wanafanya vitu vyao kwa siri sana ili tusiweze kujua. Lakini siku zote unaambiwa hakuna siri ambayo itadumu milele. Kama walifanya mapenzi yao kisirisiri kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mwisho wa siku unaambiwa za mwizi ni 40, na 40 hiyo ishatimia na watu washawaona mashushushu na vitu vinavyoendelea kwa sasa hivi bwana, ni kwamba wawili hao muda si mrefu wataweza kurudiana. So kama ilivyoonekana kwa wawili hao bwana, ya kwamba mapenzi yamenoga, wanakuambia rudi nyumbani kumenoga, basi ndio kama ilivyotokea kwa wapenzi hawa wawili ya kwamba mapenzi yao kwa sasa hivi yamenoga, japokuwa yalikuwa ni security, lakini bwana security yao inaenda kuwa public muda sio mrefu, kwa sababu hakuna siri ya watu wawili na siri hiyo ishafumbuka na watu sasa hivi washajua ya kwamba wawili hawa kwa sasa hivi wapo pamoja, japokuwa wanatufanya sisi kama vile ni matoi na tushajua utoi wetu. Mwisho wa siku tumekuja kuwa wajanja wa mjini na tushagundua janja zao, na pia tushazipata update zote za kwamba wawili hawa wapo pamoja na muda sio mrefu wataenda kurudiana, japokuwa walikuwa wanatufanyia vitu ambavyo sisi kama mashabiki zao tulikuwa tunatamani kwa muda mrefu, japokuwa walikuwa sijui walikuwa wanataka tufanyie kama surprise, hatuwezi kuelewa, lakini hali halisi ndo kama hiyo ya kwamba wapenzi hawa bwana wapo kwa pamoja kwa sasa hivi, japokuwa hawataki kufanya iwe ni public sana, wanataka wafanye security kwa sababu hawakutaka kila mtu ajue, na hisi walitaka watufanyie surprise, lakini surprise hiyo tumeweza kuwa surprise sisi, yani kwa maana ya kwamba wao ndio itakuwa ni surprise kwao. So mtazamaji wangu, kama tunavyoona mapenzi ya wawili hawa, nikimaanisha Diamond pamoja na mwanadada Tanasha, yanaonekana kwa sasa hivi bwana yameshafumbulika, ni kama vile fumbo limefumbuliwa, na tumeona bwana ya kwamba wawili hawa walikuwa pamoja, japokuwa walikuwa hawajataka kuweka vitu vyao public sana, lakini tumeweza kuona ya kwamba hakuna siri inayodumu milele na mchawi wao bwana Nice amefariki. Ndio maana wawili hawa bwana tunaona kwa sasa hivi wamepatana, wapo pamoja na mambo yanaendelea, lakini kwa wao wamefanya ni siri sana sana sana, lakini siku zote hakuna siri ya watu wawili. Hii ndo dunia yetu na dunia ni ya watu wengi, basi na siri pia haitokuwa ya watu wawili. Na mwisho wa siku siri hiyo imeweza kufumbuka na kuona wale mashushushu bwana, mashushushu wana mambo kweli, na mwisho wa siku mashushushu wameweza kutuletea update inayohusiana na wawili hawa ya kwamba watarudiana muda si mrefu kama wanavyosema mashushushu, kwa sababu mapenzi yao bwana yanakoelekea sasa hivi ni kuwafanya watu wote sasa waweze kuelewa ama waweze kujua kwamba wawili hawa sasa watakuwa pamoja muda si mrefu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miss Kidzee, na nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini wewe kama wewe unachotakiwa ni kudrop comment yako, nikimaanisha dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, nikimaanisha bofya hiyo alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako, ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika.